Ya Nakuru. Kwengineko, mhubiri mmoja katika eneo la Mukuru Kwa Njenga, eneo bunge la Embakasi Mashariki, pamoja na mkewe wamekamatwa kwa madai ya kumdhulumu mama mmoja mwenye umri wa miaka 61 baada ya kuletwa kwake kumtibu. Kulingana na wanakijiji, mama huyo aliletwa wiki iliyopita na wanawe wawili kutoka Kisii baada ya kuugua kwa muda mrefu na kuhitaji upasuaji. Wanakijiji waliamua kuvamia nyumba ya mhubiri huyo kwa jina Mureithi pamoja na mkewe Romana Mureithi baada ya kusikia mayowe kutoka nyumba yake kwa muda mrefu. Mwathiriwa alipelekwa hospitali ya Mama Lucy ili kupokea matibabu huku polisi wakiendelea na uchunguzi.
Na hii damu si imemwagika mingi sana mabosi.
Hii ni kidogo.
Hii ni kidogo kuliko ile amemwaga.
Hii ni maji tupu, iko na
Maji.
Na wakati niliingia pale ndani nilienda kupata mzee huyu anaitwa Pastor Muriithi akiwa hana nguo. Alafu nikauliza ni kitu gani kinaendelea, kukaa kuna ile magombano kati yake na bibi yake, lakini kama ananielezea nikauliza, na hii damu iko hapa chini ni ya nini? Na hizi nyama ninaona hapa, na yule mama ako pale wa kitanda ni nini? Pastor akaniambia huyu ni mgonjwa na alikuwa amekuja hapa nimfanyie deliverance.
Na alikuwa ameingizwa mkono kwa sehemu yake ya siri, ametolewa nyama, damu ilikuwa inatoka kama maji, ilikuwa imejaa kwa beseni. So mama alikuwa kwa hii nyumba for one week akifanyiwa deliverance. So leo ndio ilikuwa siku ya kuchinja. We don't know what we call that, we will call that. Juu hatujawahi ona kitu kama hiyo kwa hii mtaa, ni mara ya kwanza.